Watu watatu wamekamatwa katika mtaa wa Kariobangi baada ya kupatikana wakipakia mchele ulioharibika kwenye pakiti mpya tayari kwa kuuza. Kwa mujibu wa maafisa wa polisi, mchele huo umekuwa ukiuzwa katika maeneo tofauti humu nchini.
Ni karatasi zilizotapakaa kwenye bohari hili lililoko eneo la Kariobangi baada ya wanaume hawa watatu kupakua mchele huu ambao unaonekana kupoteza rangi yake ya kawaida na kuupakia ndani ya karatasi hizi mpya.
We found them, they were changing rice which has expired and put it in another bag which is displaying 2 years ahead of the date of expiry.
Mchele huo ulioharibika ulikuwa ukipakuliwa kutoka karatasi hizi za kampuni ya Jawel Gold na kupakiwa katika karatasi za kampuni ya Happy Family.
The Happy Family is a brand protected within the country, and the owners might not be aware. And this person who is doing this, when we ask for the authority letter, he does not have that. What he's doing is illegal, and I will take it up with our colleagues.
But the storage itself is not conducive for any food product, which will render all the food products that are in that store to be condemned.
Kwa sasa uchunguzi wa kina unaendelea, maafisa hao wakisema kuwa bohari hilo ni sehemu dogo tu ya mchele ulioharibika ambao umesambazwa hadi maeneo ya Kitui na Mombasa. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen, Nairobi.